Ni furaha ya kila mzazi au mlezi kuona umri wa mtoto wake ukiongezeka huku akiwa na afya njema. Uwepo wa magonjwa nyemelezi kama homa ya matumbo na utapiamlo ambayo husababishwa na upungufu wa kinga mwilini na lishe duni huhatarisha maisha ya mtoto. Lakini je, unafahamu kwamba ukuaji wa mwili wa binadamu unategemea sana lishe aliyopewa tangu akiwa mdogo? Shirika la Afya Duniani WHO linasema afya bora ya binadamu inachangiwa na lishe sahihi aliyopewa ndani ya kipindi cha miaka 3 ya mwanzo. WHO inasisitiza kwamba lishe sahihi katika miaka 3 ya kwanza ya maisha hupunguza hatari ya magonjwa sugu na vifo pamoja na kukuza ukuaji wa kawaida wa kiakili na kimwili. Baada ya kuangazia vyakula vinavyowafaa watoto baada ya umri wa miezi 6, hii leo tusonge na kujifunza vyakula vinavyowafaa watoto wa mwaka mmoja mpaka miaka 3. Kwa mujibu wa mwongozo wa utoaji huduma ya lishe kwa watoto wadogo ulioandaliwa na Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania TFNC, mtoto wa mwaka mmoja ama miezi 12 anatakiwa kupewa milo 3 kwa siku na asusa 2 kati ya mlo na mlo. Asusa ni chakula chepesi anachopewa mtoto wakati akisubiri muda wa kulishwa au kula chakula kingine ufike, mfano maziwa, juisi pamoja na matunda. Mara nyingi watoto wa kuanzia mwaka mmoja huwa wameanza kuota meno, hivyo ni sahihi kuanza kuwapa vyakula vilivyokatwakatwa ili wajifunze kutafuna. TFNC wanashauri mtoto apewe chakula kile kile ambacho kinaliwa na wanafamilia wengine, ila cha kwake apewe kwenye sahani yake maalum kikiwa kimekatwa au kupondwapondwa. Hapa mzazi unaweza kuandaa viazi mviringo vilivyopondwa au mashed potatoes, ndizi zenye mchuzi, wali laini au bokoboko pamoja na ugali laini na mboga ya mchuzi. Boresha chakula cha mtoto wako kwa kuongeza vyakula vyenye virutubishi na nishati kwa wingi kama karanga, mafuta, mbegu zinazotoa mafuta, kweme, nazi au maziwa. Unaweza kuanza kumpa chakula nusu bakuli kisha ukaongeza chakula na virutubisho taratibu kadri mtoto anavyokuwa. Kila mlo wa mtoto usisahau mboga mboga. Vyakula vyenye asili ya kunde kama maharage, njegere, kunde, karanga, soya, njugumawe, dengu, choroko na nyingine. Vyakula hivi jamii ya kunde unaweza kuvitumia kama mboga utakayoiandaa kusindikizia mlo wa mtoto wako, pamoja na vyakula vyenye asili ya wanyama kama nyama, samaki, dagaa vinavyoweza kuwa mboga. Taasisi ya Chakula na Lishe inasema ni vyema mzazi kuzingatia mambo mbalimbali wakati wa kumpa mtoto chakula, ikiwemo kuhakikisha mtoto anapata makundi yote ya chakula. TFNC inabainisha kuwa chakula cha mtoto lazima kiwe na mchanganyiko wa angalau chakula kimoja kutoka kwenye makundi makuu matano ya vyakula. Mlishe mtoto mara kwa mara, angalau mara 5 kwa siku kutegemeana na umri wake. Aidha, TFNC inashauri wazazi au walezi watumie mbinu shirikishi wakati wa kumlisha mtoto ili kumwepusha kupoteza hamu ya kula au kukataa kula.